Dada yangu, naomba uniambie mwanangu kenda wapi?
Kaka, unataka nikwambie nini? Nini ambacho sijakwambia? Unahisi nimemla? Nimemuuza? Unanichanganya kaka, mtoto wako umemlea vibaya bro.
Nisikilize, usiniambie wepesi wepesi na kuuliza tena kwa mara ya mwisho. Mwanangu yuko wapi?
Ah,
Namtaka mwanangu. Usinipe wepesi wepesi wewe. Nitakung'ata makofi sasa hivi kama sio ndugu yangu.
Hapo umeanza kuyakanyaga kwingine. Wewe, kwenye makofi hapo sawa.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, nisikilize. Usichukue wepesi wepesi. Kama mwanangu hajapatikana, mimi sio dada yangu na udugu tunafuta kabisa. Mimi nitakupeleka hata jela.
Ha? Unanitisha?
Sasa kutisha, nakwambia kweli.
Wewe unanipigia kelele bwana. Niko wewe.
Wewe usinikolome, wewe usinikolome.
Usinichoshe wewe kaka.
Wewe usinichanganye wewe. Wewe.
Tena unikome. Unasikia mzee? Aliyekwambia kuchelewa kuzaa. Pambana naye. Atafute mtoto wako mwenyewe.
Wewe.
Baba nimechoka.
Mimi kaka yako.
Wewe kaka unatoka wapi? Kaka sema sana.
Mimi udugu tunafuta, udugu tunafuta. Toka!
Kutoka.
Nishakwambia toka kwangu.
Sikiliza kabla sijatoka. Kutoka nitatoka. Sitaki usumbufu, sitaki kuulizwa mtoto. Mtoto ni wako wewe na uchungu wako. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuzaa, nitaweza kulea mtu? Ha? Pambana shida zako mwenyewe. Sitaki
Toka sasa, usinichanganye kutia mitama sasa hivi.
Ha?
Kwanza sasa mimi sio kaka yako. Futa kabisa.
Wewe unakwambia nashinda ukaka nani?
Sasa ondoka sasa, ondoka.
Naondoka ndio muone kwanza. Nazeekea ovyo.
Nenda kule.
Sura mbaya kwenda hapo wewe.
Ndio anatembea kama fungo. Pumbavu wewe. Kiuno kaa nyigu. Mwandazimu wewe. Mke wangu. Twende ndani. Hayo yote yataisha haya. Nyanyuka. Na uchafu wake kauacha hapo.
Niambie. Ila mwenzangu nacheka kama vile yani na furaha nyumbani.
Una nini?
Basi tu. Yaani sielewi.
Una shida gani?
Nyumbani nina mgonjwa, tena mama yangu. Na jinsi unavyonijua, mimi ndo kila kitu nyumbani. Yeye ndo kila kitu, ananitegemea mimi na mimi namtegemea yeye kwa kila kitu. Sasa hivi ni mwezi wa 3. Mamangu yupo anaumwa. Natafuta hela. Nimezunguka hospitali na hospitali lakini wapi? Na sielewi.
Pole sana rafiki yangu.
Hapo ukinipa pole penye basi itasaidia nini? Zaidi ya tu kunitia machungu tu. Sielewi naanzaje.
I say, pole. Lakini hivi rafiki yangu, na wewe hauna hata sponsor?
Rafiki yangu, nikajua unaniambia kitu cha maana kumbe unakuja kuniambia hivyo ujinga. Nimemaliza kuumizwa sasa hivi, sio muda. Alafu nataka tena nirudie tena vile vile. Unataka nife wewe?
Tatizo lako wewe unakuwa na mtu mmoja. Wenzio tunakuwaga na watu hawa wawili au hawa. Akitoka huyu, huyu anasaidia. Ungekuwa na sponsor hapo, angekuwa kashamtibia mama.
Precious. Mimi naamini kwenye ndoa tu. Na sio unishauri vitu vingine.
Sasa wewe kaa hivyo hivyo, endelea kuamini kwenye ndoa. Tatizo lako rafiki yangu mshamba sana. Kwani unakuwa umezubaa? Mambo yako yatoka chuo hujaacha, nikajua yani at least sasa hivi sio nini na mimi mwenzio.
Kwa Precious, nimekuita hapa ili uje uniseme, si ndio?
Amna, sikusemi, we ni rafiki yangu, nakuweka sawa. Umezubaa sana. Kweli unakosa hata sponsor.
Laiti ungekuwa unajua akili zangu zilivyo na moyo wangu na maisha yangu jinsi ninavyoyaendesha. Usingekuwa unaniambia, yani usingekuwa unaniambia huo ujinga wako.
Okay, sawa, sikiliza nikwambie. Mimi pesa ya kukusaidia sina. Lakini nitakusaidia hata kwa ushauri. Unajua mimi mwenyewe maisha yangu mpaka Nimwombe baba pesa ndio nipate kutumia kwenye mambo yangu.
Oh. Okay, sawa. Tutaongea siku nyingine rafiki yangu.
Sikiliza, ila nakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega, sitokuacha.
Okay, sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Tutaonana.
Haya, poa.
Nyamaza mke wangu.
Mwanangu, mwanangu. Hata mwanangu sijui yuko wapi.
Mke wangu.
Mungu, kwani nimekosa nini?
Atapatikana, atapatikana, nitajitahidi mibaki nitampata. Mke wangu nyamaza. Mimi nitajitahidi nitampata mwanao. Nitarudi naye hapa nyumbani, usilie, eh? Mke wangu.
Kwetu unaniambia nitulie. Mwanangu mwenyewe mmoja tu. Na unajua tulivyohangaika kumpata huyu mtoto. Mimi nitatuliaje? Nitatuliaje mwanangu?
Basi nyamaza, mtoto atapatikana. Mimi nitajitahidi. Nitafanya chini juu, mwanao atapatikana. Nitakuja naye nyumbani hapa utamuona. Usilie hivyo, kichwa kitakuuma mke wangu. Jikaze, eh?
Mungu, kwani nimekosa nini mimi? Mume wangu, unajua tulivyohangaika kupata mtoto. Unajua tulivyopata tabu. Tukapata mtoto mmoja tu. Mmoja tu mume wangu. Alafu unaniambia mimi nitulie. Nitatulia vipi? Aliyekuwa sielewi mtoto wangu yuko wapi. Sijui anakula nini, sijui anafanya nini. Nitatulia vipi?
Najua mpata tabu mtoto ni mmoja. Tumempatia tabu. Eh? Mungu atujalia mtoto mmoja. Mimi nitapambana babake. Tutampata hata uli nyumbani. Usilie sana. Kichwa kitakuuma mke wangu. Usilie mke wangu. Tulia, tulia mke wangu. Tutampata mtoto. Mimi nitapambana kama baba yake. Niachie mimi. Tutampata mtoto. Najua tulimpatia tabu.
Mume wangu, mtoto wangu apatikane, nitakufa mimi.
Niachie mimi, nitakwambia. Ah. Basi.
Wifi, afadhali nimekutana na wewe hapa. Hivi wifi, unanichukuliaje mimi kwani? Eh? Siku ile umekuja nyumbani kwangu, mkawa mnazozana na kaka yako, nilikuwa nimekaa kimya ukaniona kama chizi eti. Sasa nakwambia hivi, ninachokitaka wifi. Nataka mwanangu. Sasa wifi, ninachokihitaji mwanangu.
Nisipomleta. Nisipomleta utafanyaje?
Hivi wifi, unajielewa vizuri? Unaelewa unachokitamka?
Hebu nisikize mwanamke, naona unaongea sana, unajisahau. Kati ya wewe na mimi nani anahangaika kutafuta mtoto? Mimi mama yake. Mimi mama yake. Wewe si ndio mama? Kwa nini usihangaike mwenyewe? Yaani mpaka
Wifi, naomba unisikilize. Mtoto kumbuka nilikukabidhi wewe na ulikuwa unaishi naye wewe. Utaniambiaje leo eti humuoni au nini? Ninachokihitaji ni mtoto wangu wifi.
hebu nisikilize wewe mwanamke, unalopoka sana. Unaona jisahau. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa kuzaa binafsi, nikaanza kuhangaika mtoto wa mtu. Sikiliza mama, sikiliza binti, sikiliza mwanamke. Akijaliwa kurudi atarudi, Asiporudi pia asirudi. Usinipelekeshe wala usinihangaishe. Unanielewa mama? Nimeshachoka na kelele zenu. Mimi mwenyewe nilijitahidi, nilihangaika, nilipiga huku na sikumpata. Haya malezi yenu mabaya, mtoto ana tabia mbaya, haeleweki, ndio hivyo sasa kanitoroka, kanikimbia mwenyewe. Sikumfukuza, aka mwenyewe kanikimbia tu, tulikuwa namshika kama yai. Nambebea huku namhamishia huku, namweka hapa nampeleka huku. Mtoto ashikiki mama.
Wifi, tafadhali naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Kumbuka wifi, na wewe ni mwanamke kama mimi. Nadhani hata kama bado hujazaa, lakini pia utazaa. Wifi, yule ni mwanangu. Na huwezi jua nimepata pata vipi yule mtoto. Wifi yangu, unajua nimehangaika kiasi gani mpaka kumpata yule mtoto? Unajua nimekaa miaka mingapi kwenye ndoa na mume wangu sijapata mtoto? Kupata mtoto mmoja tu, alafu naona nipotezee mwanangu.
Sawa wifi.
Siwezi nikakuelewa, tafadhali.
Sawa wifi, nakuelewa. Naelewa hali unayoipitia na unavyojisikia, lakini nimejaribu, nimepambana wifi. Yaani nimehangaika kumtafuta kuna kule. Sio kama mimi ninachokiongea sio kama nafurahia, kinaniumiza ndani kwa ndani. Naumia pia hata mimi mwenyewe. Kuna kipindi tuliwahi kuishi vizuri sana wifi yangu. Natamani turudi yale maisha, natamani tugombane. Sisi ni wanadamu tunakosea. Unajua ni huyu ni shetani tu anajaribu kutafuta namna kutugombanisha wifi yangu. Na kuomba tushirikiane kwa pamoja tumtafute.
Wifi yangu, tafadhali. Mimi nadhani sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea. Ungejua uchungu ninaoupata, ungejua kitu ninachokipitia wifi yangu kuhusu binti yangu, ungevaa viatu vyangu. Tafadhali nakuomba, nakupa siku hizo siku mbili, nataka uniletee mwanangu, la sivyo wifi, nitakachokifanya utajuta kwenye maisha yako.
Mbona nitisha wifi? We. Ah! Jahannam.
Shikamoo mama.
Marahaba. Ni muda gani huu? Ni muda gani huu?
Saa 12.
Ni muda mtoto kike kweli kufika nyumbani? Ni saa 12. Huna hata aibu, si ndio? Eh? Kwa hiyo babako kuondoka hichi kimwezi kimoja basi ndio kunipanda kichwani, si ndio maana yake?
Nilienda kwa rafiki yangu, nimetoka chuo nikaenda kumwona rafiki yangu.
Wewe mtoto wewe, umeshaanza tabia za ajabu ajabu eh? Umeanza nini? Eti marafiki zangu, huna hata aibu. Haya huna marafiki zangu wewe. Nitakupasua.
Samahani mama, itajirudia.
Kule samani yako. Uile ni nzuri?
Nisamehe mama.
Tokea hapa bwana. Muone kwanza. Toka.